Rooted and built up in Christ. Praise be to God. Which means it is in Christ we belong. It is for Christ we live. Praise be to God. And it is with Christ we walk. So katika maisha haya hakuna ndoto ingine sisi tuko nayo isipokuwa ile Mungu ako nayo kwa ajili yetu. Nikasema unaweza kuishi miaka mingi duniani lakini ikuwe waste. Mpaka pale utakapogundua the reason why God created you. Praise be to God. You can succeed in many areas in life, but according to God, still you have failed. Kwa sababu mtu atakuja kuwa successful as per God's plan wakati anaishi kutimiza kusudi ambalo Mungu alimuumbia. Praise be to God. Because what we call success as human, it is different with what God calls success. Now, katika maisha hii kuna vitu huwa zina happen, zinaitangwa life diversions. Shetani anaweza kujua wewe uliumbwa uokoe kizazi chako kama mhubiri. Uwe either nabii, uwe mtume, uwe pastor, uwe mwinjilisti, uwe mwalimu wa neno. Na kwa sababu anajua hiyo agano liko ndani yako, na wakati utalitekeleza ama kuwajibikia hilo jambo, utaleta satisfaction katika moyo wa Mungu, anakudivert na a very good business idea that will make you very successful as a man or a woman. But according to God, you have lived a failure life because that was not the purpose as to why God created you. I'm helping you so that tukifika mbinguni usije ukakuwa shocked. Bwana apewe sifa. Sometimes what we call demonic attack, it is not everything that makes you to struggle and fail in life. It is anything that moves you from the lane of God according to his intents before you are created. So one of the things that happens when we get rooted and build up in Christ, it is understanding. That the piece of John 3:8. The Bible says the last part of it, for this purpose. And kuna watu hawakujua kusudi la Yesu kuja duniani, including the disciples. And that's why wengine walimfuata wakitarajia wapate nafasi za mamlaka. Kwa sababu according to them, Christ was to come as a king of Israel and not a prophet. So wakati Yesu alikuja, wakaanza kumfuata wakijua huyu akikuwa mfalme wa Israeli, mmoja anajua nitakuwa minister of defense, mwingine anajua mimi nitakuwa minister wa agriculture, mwingine anajua nitakuwa minister wa fedha, kina Judas Iscariot. Petro alikuwa na qualify kuwa defense, na hata ange qualify kwa ministry ya fisheries. Na waliposonga wakasikia huyu mtu aongeangi kuhusu ile kitu ambacho tunangojea. Wakamuuliza, kwani ni nini tunangojea? Ufalme wa Israeli utaanza lini? Because watu wanaweza kukufuata bila kujua wewe ni nani. And they are very, very committed. As soon as he told them, my kingdom is not of this world, Half of them were scattered. That we were following the wrong person. It is not him. And you see in that time has been wasted. Privileges have been denied. Kwa sababu Yesu mwenyewe ni mfalme wa wafalme. Hawezi kutoshea katika ufalme wa kiwanadamu hivi. Anatawala rohoni na mwilini. Praise be to God. So when we talk of being rooted, this is Paul. And he is shedding spiritual light through revelation. Ili ujue we have a foundation in God ambaye ni Yesu, na tumejengwa juu yake. Tukasomewa hapa kwamba Mungu anaweka jiwe la Zayuni ambalo juu yake sasa kanisa imejengwa. Kanisa imejengwa juu ya msingi ya ufunuo. The most dangerous person in this world ni mtu ambaye anabeba ufunuo. And that's why wale watu ambao hawana access kwa spiritual matters wameinvest in science, because everybody who discovers mysteries becomes distinguished. Utofauti wako na wale wengine ni kile wanajua ambacho wewe haujui, ni kile unajua ambacho wao hawajui. Na kingdom ya Mungu ina operate na password inaitwa secrets. Because in every kingdom, including the governments of the earth, their stability and the safety, it is intelligence. Ufalme wa Mungu unafanya kazi na siri. Na Biblia inasema siri za Mungu ziko na wale wanaomcha. Meaning God is secretive. Na Mungu hawezi hivi hivi kujifunua kwa kila mtu. Unajua why? Kuna vitu ukizijua leo, kuna vitu kadhaa kama tatu zita happen. Number one, your life will begin to take the shape of the image and the likeness of God. Ukishajua. Number two, you become a target of the devil. And number three, you can develop pride. Bwana apewe sifa. God saves people by love. But God relates with the people by revelations. Mungu ako na unconditional love ya kuokoa kila mtu. Lakini Mungu ndio aanze kukuamini. Kuna vitu lazima umprove. Because kubeba siri za Mungu si rahisi. Na aim ya Mungu in Christ, it is that the atmospheric forces and the entities be addressed by the wisdom of God. And James says, the wisdom of God is not like the wisdom of the world. Kuna hekima unaweza kubeba, lakini hiwe haiwezi kukubeba. Bwana apewe sifa. Na nikakuja kujua mtu anayejua vitu ako na ujasiri. Bwana apewe sifa. Mtu anayejua vitu ako na ujasiri. Siku moja nikiwa airport, jamaa mmoja alikuwa mbele yangu, na ni wale watu waulizangi maswali lakini anjui. Mimi simjui, lakini najua nikiona mtu mwenye anjui najuanga.
So akaniuliza, sasa tumepewa hii boarding pass, sasa tunaenda kuchukulia wapi? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, ukiingilia kwa ile mlango utokezeange hapo, lazima utokezee kule ndege zinapandwa. Akaniambia unajua saa ingine hii mandege ina confusion. Ndege hazina confusion, hujawahi panda ndege ingine. Ndege hazina confusion. Bwana apewe sifa. Ndege hazinanga confusion. Akaniambia sasa tunaenda kubodia wapi? Nikajua huyu akili yake iko kwa matatu. Yes. Nikamwambia you just follow me. You don't have to teach people everything. Let them follow. Na mtu yeyote Yesu alitaka kusaidia, alimwambia follow me. You know why? In followership you are made and you become. He said, follow me and I will make you. Hakuna mtu ufuata Yesu. And let me tell you, the highest price you will ever pay in God, it is followership. That is mentorship. In followership, there is rebukes. There is discouragement. There is frustration. But the key word is follow me. Hallelujah. Maana kuna vitu haziwezi kukufuata mpaka ufuate. And in followership means take to full implementation of every instruction I give you. In this kingdom, we have many people that are not obedient to God. Praise be to God. Na sababu yetu kuwa hapa, haswa katika mikutano hii, I know we are blessed with all blessings in Christ, but in the heavenly places. But I'm here to help you on how to deliver those blessings. Because kureceive ni kama kutake in pregnancy. Na unajua kupokea mimba kwa wale wameoleka na wale wameoa, sana sana wale wameoleka ni rahisi, lakini kujifungua inaweza hata poteza maisha yako. You get what I'm saying? Yes. Ni rahisi. Within 1 second you can be impacted with a grace to be a multibillionaire. But now to deliver that billionaire pregnancy, it is not easy. And that's why many people have already miscarried. It is not easy. Sometimes you'll be given orders that you don't like. And that is part of the price. Kuzalisha. Kwa nini unaonanga kanisa everywhere in the world? There are people in the same church ambao neema inafanyanga kwao, and in the same church there are people it doesn't work. Same grace, same pastor, same church, same prayer, same opportunity. But to some it is working. To others it is not working. So I'm here to help you to understand ya kwamba hata pamoja na kuwa na hatima kubwa, kuna kuwajibikia your destiny, your promises and your dreams. Kuna kuwajibikia. Hizi vitabu tunasomanga za Paulo, kilicho msababisha a stand out as a distinguished apostle, it is revelation. And he knows he carried a dimension of revelation ambayo hakuna mtume mwingine alibeba. He knows. Anasema mimi I'm the least.
In the kingdom of God by the virtue. Mimi sikuwa natembea na Yesu in the physical. So according to many people waliotembea na Yesu physically, they are more privileged and they are more advantaged. But he says, hata kama sikutembea na yeye kimwili, ufunuo huu mkuu mimi ndio nimepewa. Praise be to God. Ufunuo huu Mungu amenitrust na huo ufunuo. And that's why one devil was very mad with him. Because every revelation carrier is a changer. Ni kama umbebe nuru na uingie mahali kuna giza, hata kama ni kidogo kiasi gani, giza haiwezi kuisubdue. Haiwezi. And the Bible says we are the light of the world, not of the church. We are the salt of the world, not of the church. You know what it means? That through you, even non-believers can be saved, can be delivered, can be preserved. Nuru yako inastahili kuangaza kule, sio hapa kanisani. Ikiangaza kule, people will be interested to your God. Na unawapata church. Tumeambiwa testimony. Ule mama amekuja juu aliambiwa kuna mtu aliombewa na akasaidika. That is what we are talking about. Kila mtu akakuwa mwaminifu kwa yale mambo Mungu hufanya hapa kanisa hii, kwa kutangazia marafiki zako na wale mnafanya kazi na wao. Hata kesho hapa hakuna nafasi. Many people are not grateful to God. That's why you don't share the good news of the kingdom with everybody. And I taught people the other day, Yesu sio bangi, ati lazima uifiche ndio usije ukashikwa. Bangi ndio watu huficha. Mtu anayeuza bangi hawezi kuambia kazi yake. Praise be to God. And every time you speak about Jesus, you break some forces around and you open people's eyes. Hallelujah. Time is up. Jesus is almost coming for the church. Ni nini utalipiwa? Hallelujah. So when we talk of being rooted, the wisdom of God that establishes and perfects the destinies of men in Christ is necessary. Praise be to God. Is necessary. Ephesians 3:10. Ephesians 3:10. Hallelujah. I know tumeokoka, tunapenda Yesu, tunaenda mbinguni, tuna imani. That's good. Praise be to God. Lakini before we go, ni nini utaleta kwa kingdom ya Mungu? Hallelujah. Yesu alipokuja duniani alienda na mioyo, akasema, Baba, ile mission nimeaccomplish, human souls ndio hizi. Kuna watu kama kina Paulo anasema hiyo siku mimi nitapewa taji. They are very sure they have delivered. Anasema, I have run my race, I have fought my battles, I have kept my faith. Hakuna kitu kingine nangoja, ni award. Praise be to God. So he says, to the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places. You see this language? It is what Paul becomes different from any other apostle. Because he understands through the church there are entities invisible that should be addressed, but it is through the wisdom of God that Is multifaceted, ambayo iko na different aspect, angles, dimensions, height and depth, ili kwamba ijulikane the power of God katika atmosphere. Because let me tell you, what we are dealing with, it is not physical. Physical world ni slave ya spiritual world. And that's why some of you, you behave the way you don't like. You live the way you hate. Paul himself says, what is good I want to do, I don't do it. The wrong I don't want to do, I do it very easily. Then he says, I understood there is another law at work manipulating my will. Kuna mtu anapenda kuwa maskini. And how many poor people we have? Because you want good, but there is a spiritual reality that something says you can't be well. You want to be healthy, lakini kuna sheria ingine nasema no, you must continue with the medication. You want to be promoted in life, in career, but kuna sheria ingine nasema it is not you. So there are things that must be addressed, and it is these things. So the church is a spiritual entity. Physically, here we are, hii inaitwa the assembly of the saints. Hapa ndio mahali tunatungia sheria za ufalme wa Mungu. Ndio maana unasikianga I decree and I declare. Sheria zinatungiangwa hapa. We are a spiritual entity. Impact yetu inastahili kuwa felt spiritually and seen in the physical. Vitu vyote vya Mungu ni rohoni, na hapo ndio hekima yote huanza. John chapter 4 verse number 24, Yesu anasema God is a spirit, na wale wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na katika kweli. So until uanze kufunction na Mungu with a spiritual understanding, this life of salvation will never make any difference. Because katika kingdom ya Mungu tunapokea kwa imani, lakini tunabadilishwa kwa hekima na ufahamu. Yesu alisema, you will know the truth, and the truth you will know, not you will believe the truth, you will know. And what is the truth? The revelation of who Jesus is in your life and how God operates. Hallelujah. This life is spiritual. So Paul anasema kupitia hekima iliyo kuu ya Mungu ili tuweze kuaddress, because prayer is good, prophecy is good, faith is good, declarations are good, but one of the most powerful weapon kwa kila Mkristo ni divine knowledge. You see, the same thing that is not working for you, it is working for others. Hii town hii watu wanafunga biashara kila siku. Kuna watu wana make massive profit on a daily basis. So the problem is not money. The problem is not the place. The problem, it is what you don't know and what you don't do. Yesu akasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Bwana apewe sifa. Sasa many people are never free. That's why they are living under limitations. Why? Because kuna ukweli ambao hawajui. Now, the context of that scripture means the measure of the truth you know determines the measure of your freedom.
Bwana apewe sifa. Watu wengi, and you see, the other day Mungu aliniambia hivi, I have walked with you for this long. Now, help my church. That means kuna vitu mingi tunafanyanga tukidhania sitafanya kazi na sifanye kazi. Na Mungu akakuwa na ni take through. There are things that as believers we do that they don't make impact and they cannot change the life of any person. Na Mungu akaniambia, every time I see a believer struggling, to me it is an insult, because that is why I died for. When I see a believer failing, to me it is controversy and insult, because according to God, you should never fail, even if every other person has failed. You should never. Why? The image and the likeness of God has no failure. Praise be to God. And I remembered what Jesus taught Peter, that do you love me more than this? Yes. Feed my flock. Do you love me more than this? Yes. Take care of my flock. To feed and to take care, they are two different assignments. Praise be to God. Then Mungu akaanza kunisaidia kwamba, do you know why nyumba ambayo imefanyiwa wiring na electrician, ukiweka ka switch moja on, the entire light ina manifest? Na Mungu akaniambia kuna spiritual connectivities that makes things work in my kingdom. And anyone who doesn't understand them, the kingdom does not respond. You get the point? That's why jana nikakwambia there are spiritual cords that when you carry them, angels knows, devil knows, and the life must comply. Spiritual cords. This kingdom is wide and deep. Praise be to God. The truth of the matter, according to Ephesians 1:3, you are blessed. Somebody say, I'm blessed. That is the truth. But the work is to deliver. Some of you, you may be very broke now, but extremely rich in the spirit. And that's why you need a midwife who will never sympathize with you, avoiding to hurt you. You better be heartbroken and still deliver according to the purposes of God. You see, in this kingdom, there is no massaging anybody. There are things we get to break. Because until they are broken, blessings cannot work. Jacob akasema, oh, bless me, I cannot let you go. The first thing was, you must be broken. Praise be to God. And that is what every Christian hates. There are things that must be dealt with. So, according to this verse, everybody is blessed. Everybody. But how many people manifest these blessings? How many people? I will shock you. Nobody in the church is jobless. Hakuna mtu kanisani mwenye hana kazi. Sasa kazi ni kumanifest kazi yako. Kazi iko hapo. When God declared the end from the beginning, alimaliza kazi yake. Na akachukua Adamu akamwambia, hapa nimekuweka till the land it will yield. So hakuna baraka unatafuta wakati umeokoka. Salvation itself, it restores to you what is rightful yours. But now your walk with God determines when you shall deliver, how you shall deliver. Praise be to God. So kila mtu hapa ako na kazi. Kila mtu hapa ako na nyumba. Kila mtu hapa ako na influence. Kila mtu hapa ako na utukufu. But for glory to manifest, you must arise. That is what the Bible says. Arise so that you may shine, for the light has come and the glory Will manifest. Everybody here carries glory. Because one of the symbols of the presentness of the presence of God everywhere, it is glory. Ni utukufu. Praise be to God. And this glory, it is what causes what Reverend was saying, visibility. Wakasema roho ya Elia iko juu ya Elisha. So watu wakikuona pale nje wanastahili kusema hii pattern ya character ni ile ya Sanctuary of Praise. Hii pattern ya breakthroughs ni ile ya Sanctuary of Praise. Your pastor is not a failure. You don't have any reason why you should fail. You don't have any reason. Hata utuelezee for 1 year, we will not understand you. We have nothing to explain. What is there is us to adjust. Praise be to God. Reverend akijenga nyumba yake na nyumba ya Mungu, wewe unastahili kujenga apartment hii Kilifi. Hii Kilifi. Praise be to God. Na mpaka wakati tutakuja Kilifi tunaonyeshwa kwamba hii apartment ni ya sister so and so Sanctuary of Praise. Unaona hizi mabasi ni za brother so and so Sanctuary of Praise. Unaona hizi madege ni za brother so and so Sanctuary of Praise. Mpaka tufike hapo, we will keep you pushed. Unajua kule kwa labor ward ni vujo. Ha? Na hiyo fujo ya daktari ndiye nakusaidianga uitwe mama ama baba. Imagine ukiambia daktari unataka kujifungua na anaanza kulia na wewe. You will die as you are all crying. But anakuambia ukishindwa kudeliver normally, I will help you abnormally to deliver. So if normal ways do not work, apply the abnormal ways. Peter anasema lazima ukuwe careful ukiconsume ufunuo wa Paulo, maana ni ngumu sana hata kwa mitume kundigest. Kama njia za kawaida zimekataa, tumia njia zisizo za kawaida. Praise be to God. So the Bible speaks of that the multifaceted wisdom of God. Hekima ya Mungu ni pana. Bwana apewe sifa. Na ndio inakusaidia. Do you know what made Daniel different from the rest? Somebody say understanding. He says in Daniel chapter 9 verse 2. Daniel 9:2. The Bible says, I understood by reading of the prophetic books that the time should be 70 years. Now, if you don't know until when you should wait, you will continue waiting. Because there is something we call prolonged waiting. Mtu mwenye alistahili kupata kazi January, mpaka saa hii anaendelea kuamini Mungu. Na according to the calendar of God, you are supposed to be at work from January. But now, there is something you didn't understand. Like the sons of Issachar, First Chronicles 12:32, the Bible says, to the sons of Issachar that had understanding of times and seasons. Even as a sister, when your time to marry passes by, those who are chasing after you, you begin to chase after them. Bwana apewe sifa. Because ukipitisha miaka 35, you don't have any choice. You don't have qualities of who you want. You want anyone who is working. Bwana apewe sifa. Age ya kusema nahitaji pilot Hiyo ni age ya 22 years mpaka hapo 20, 26. Ikipita hapo, system zinaanzanga kucheza. Unatoa ile tall and handsome, unasema akuwe tu mwanaume. Bwana apewe sifa. When seasons passes by and there is no divine equalization, life becomes very complicated. Even in business, there are seasons to arise. And when those seasons comes, you should know divine intelligence. So there is no way you can enjoy the stability of your rootedness and the build-upness in Christ without understanding. We receive salvation by faith. We walk and work with God by understanding. Can I shock you? Ni nani ameshaomba Mungu vitu kubwa sifanyike hii mwaka na bado hazijafanyika? I want you to be very honest. Inua mkono. Mwaka ikianza kuna vitu zile zinaitangwa annual resolutions ulikuwa nazo na hazija happen. Inua mkono. Because I want to tell you why. Inua mkono. Everybody, don't be deceived. Everybody here. Everybody. You see, I'm a preacher for some years. You see this mic? As a full-time preacher, hii ni mwaka yangu ya 21. As a full-time preacher, every week. Hii ni mwaka yangu ya 21. Whether in Kenya, in Africa, or outside. So when I ask you these questions, I know why. There are people who, according to the seasons of time, according to eternity, you are behind where you are supposed to be. And you know why? Because one, acceleration is triggered by understanding. You know the reason why is of it too. And if you are not careful, you create cycles. Kila mwaka inaanzanga ukiwa na hopes, inaishanga hopes unmet. Una build spiritual cycles, momentum of having dreams that doesn't come to pass. Now, this is the reason. Kila maombi uliomba in January, Mungu alisikia. Sema amen. Na Mungu akakuwa willing kujibu. But one thing that is a must requirement for you, for heaven to respond, is a spiritual demand. Kuna aina fulani ya maombi ukiomba, kuna aina fulani ya maisha unastahili kuishi. Kuna aina fulani ya maombi ukiomba, kuna vitu fulani unastahili kutenda. Ndio iconfigure that spiritual reality with the physical manifestation. Like in business, we don't pray, just pray for business to succeed. This is what we do. That last year nilipata profit ya milioni 3. This year na expect profit ya milioni 10. That is not prayer. What you do in business world, money is the language. Those who are selling more than you, it is about covenants with the money. So unasema last year nilifika level fulani, I want to break that ceiling because stagnation is real. Watu wengi. Na ukicheza setback is also real. Because to fail as a business person does not amount to failure in salvation. You can fail in a career, but you are still born again. You can fail in many other human areas, but you are still, because salvation, it is for eternal achievement. But success in life, it is for earthly destiny. So what do we do in business world? That here, you give unto God an offering that will speak for 12 months of the year, January to December, 365 days of the year, that this sacrifice will speak in favor of my business, and I shall never sell at loss. Then What follows, you begin to walk in confession and belief, understanding that I have done that which causes business spiritually to blossom. Praise be to God. It is not enough that I believe. Even the prophecy received January, because this is a prophetic altar. You know what? Paul told Timothy, according to the prophecies that you received, you are supposed to wage a serious war. If they are coming to pass, you have to fight. It's not true. Amen. No, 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 relax. No. Every prophetic word calls for prophetic warfare. You fight according to the pattern and dimension of that prophecy. Because one of the things I have come to understand, every time unabii unatoka, demons zinaambiwa sabotage. Hapo ndio anasikia mtu anasema ile kitu pastor alisema si ya ukweli. It was true, but ilikuwa ni majukumu yako ku safeguard the prophecy. Malaika ameambia Mariamu, utapata mimba na itakuwa mimba takatifu. Sasa ukishapata, you are responsible to safeguard it. Usilewe. Usitumie vitu ambazo zinaweza kucorrupt, because it is a holy seed. And because every prophecy has prophetic instruction, she lived according to that prophetic demand. And Jesus was born. When Samson was born, his mother was taught, it doesn't matter what happened. That is Nazaritic anointing. It doesn't matter what happens. As long as the hair is intact, it will still be powerful. Levels of consecration to sustain what you have received from God. Mungu kukupea vitu hata dakika moja, lakini kusisustain. Do you think God is against you having a lot of money? He's not. He's a good father. But what God does, He empowers you with the knowledge that makes kingdom virtues to work. Praise be to God. Because the word being rooted, it means you are immovable. I do tell believers in the church, usikuje hapa kuniambia kuna boss akutaki kwa kazi. Fire him. This kingdom is for the violent. Fire him. And if it's the owner of the company, mwambie, before you fire me, I'll fire the entire company. Mimi na wewe tunaenda kutafuta job. Sasa nani anataka kufunga biashara yake? The reason why they don't take you seriously, you have never shown them your God. In Daniel's time, every king akiingiwa, he was being, you can't do it without Daniel. You can't do it. Have that man in your minister. So he served with 4 different kingdoms because of spiritual virtues and capability. Eti uniambie supervisor anitaki na mimi nimeokoka na zaidi ya yote ni mshirika hapo. No. Anambia supervisor, can I tell you, from Monday you are jobless. And let us see. You see, heaven does not work with coward people. And heaven will never react until you speak. Hallelujah. Because wherever believers are, devil has positioned his people to frustrate you. So it is simple. Pastor mmoja aliniambia, Apostle, niombee, kuna mahali nataka kuweka biashara lakini vita imechaja. Nikamwambia vita zinapiganwa in two ways, spiritual and financial. Praise be to God. Nikamwambia huwezi kutolewa kwa hiyo site na watu ambao wamejawa na mashetani. Ananiambia kuna mtu ako na driving school hapa ambaye anasema hataki nisimamishe biashara yangu hapa mbele na gari yangu. Nikamwambia enda umwambie, until we come into agreement, this school is closed.
This school is closed. Because if you are not a fighter, even what you have will be taken. If you are not a fighter, even what you have is at the mercy of your enemy. Anytime it can go. So nikamwambia enda hapo usiku, simama katikati, usiku katikati, vua viatu. You are a man of God. You see, different battles calls for different operations. Enda usimame hapo. You declare, speak to the earth. All earth, all earth, all earth. Scatter anyone and anything who is against my establishment here. And you pour anointing. Na wewe ndio upumzike. Tumepewa silaha. Paulo anasema the weapons of our warfare are not weak, are mighty. Hallelujah. Kubeba silaha si shida, kutumia silaha ndio issue. So Paul says that the wisdom of God that surpasseth all understanding should be known to the powers. The reason why I'm teaching you these things, it is one, I want you to advance. It is advancement that commands progressiveness. The Bible says in Matthew chapter 4 verse 11. I'm about to finish. That's how I minister. Hallelujah. I'm using wisdom that will shape your mind. Because I want you to understand the reason why God wants you firm in Christ. Because he wants you to dominate and take your ground. Hakuna mtu wa majini hii area anastahili kuwa na enjoy business life when Christians are suffering. It's a failure to Christianity. Usiseme so and so amepata cheo kwa sababu ameongana. Ongo lugha ingine inamaanisha ni kusponsor system to manipulate them to work in your interest even though you are all disqualified. Now, if they can sponsor financially, sponsor spiritual system, they are above money. Praise be to God. When heathen are enjoying the wellness of Kilifi County, believers should not be crying that the economy is bad. If the economy is bad, let it be bad to the people who do not worship the true God, but not us. Praise be to God. Utajiri ile iko hapa Kilifi inazalisha hata Kenya. Lakini now utajiri mwingi si Kilifi peke yake, hata maeneo yale mengine iko mikononi mwa ulimwengu. Saa hii siku moja enda hizi clubs. Ile magari imewekwa pale hata utashindwa. Na pastor mmoja akasema imefika mahali noti zile kubwa zinatembea club, 50 ndio inatembea wapi? Church. Because shetani akitaka kumaliza your future anakunyang'anya financial power. Bwana apewe sifa. But hizi vitu tuna transfer na covenants, spiritual systems, kwamba let that wealth move from that realm of darkness to the light of the church. Praise be to God. Now, the reason why you must be purpose to advance, there are things you must do and others you must understand. Number one, every time life is not doing well, understand there is a spiritual presence of strange powers. Your level of breakthrough is determined by the level you have conquered forces. Unajua kwa nini mipaka ya Kenya imefika mahali imefika? Those who are fighting for our independence, they didn't conquer beyond where those borders are. Because in the systems And the rules of life, you cannot be given beyond what you have conquered. So the Bible says, then the devil did what? And what happens? And what happens? This means kabla shetani anjaondoka, supply was limited. Praise be to God. Because when we speak of demonic presence, never joke. Oh. The Bible says when Herod died, the word of God prevailed. Before he died, the word of God was constrained and suffocated. But when he died, the word of God prevailed. Because demonic entities hinders supernatural help and deliverance. Isaiah himself says, the year that King Uzziah died, I did what? I saw the Lord. Before then, no matter how anointed he was, he could not have access to prophetic realm operation. Shetani akaondoka, naye malaika akaja, akaanza kusupply. After umeokoka, you have one assignment: to clear spiritual warfare. After umeokoka, umequalify kuingia mbinguni. But hapa duniani, because we have assignment, you must subdue the kingdom of the enemy. Paul says in Ephesians 6:12, we are wrestling. Not we were. We are. That is present continuous tense. Because kuna vile vitu ambazo umeumbiwa kuachieve, but kuna vitu zingine zinasema you cannot. And in the kingdom of God, we operate above our family lines and the patterns. Praise be to God. We wrestle against. Praise be to God. Wakati Mungu alikuleta Kilifi, alijua you have a mission. Pengine Mungu amekuleta hapa ili akupee breakthrough hapa, i affect the entire world. But ukifika hapa, aliambia Israeli, mkifika Canaan, you have to fight them, subdue them, that you may inherit. Praise be to God. Time has come for the church to rise to our occasion. That it is not well until you are well. Praise be to God. But this takes spiritual revelations and understanding. Ya kwamba mimi niko na vita vya destiny yangu. Kila mtu hapa ako na destiny yake. And that's why hakufai kuwa na collision katika maisha. Eti tumecollide head on. Inamaanisha either umepoteza njia ama mimi nimepoteza njia. Number 2, hakuna shortage ya resources katika kingdom ya Mungu. Hakuna shortage. Kila mtu ako na vitu zake. You live for what is yours. So kama mwenzako ana make it before you, don't be jealous of that person. Be motivated. Be maushuda ya watu wamefanikiwa, mambo inaenda vizuri, yasikuintimidate, instead ya kuinspire. That kama brother ama sister so amenunua gari leo, mimi ndio next. Kama ameolewa leo, mimi ndio next. Kama amepata kazi leo, mimi ndio next. Wacha kusema I wish ingekuwa ni mimi. Praise be to God. Let me tell you this. Wale watu ambao wanaenda karibu wanafikanga mapema. Wale watu wanaenda karibu wanafikanga mapema. Kwa hivyo mwenzako akifika stage yake, wewe usishuke. Endelea na safari. Because inaweza kuwa yeye Stage yake ilikuwa ya gari na yako ni ya ndege. Praise be to God. Kile mwenzako amefanyiwa leo na Mungu inastahili kukutia moyo. Haleluya. Mtu mwenye amebeba mtoto mmoja kwa tumbo atembei kama yule amebeba mapacha, hata halali kama yule amebeba mapacha. Sasa ni nini nakusumbua? Ask your neighbor, what is your problem? Mwambie there is no problem. Praise be to God. So if we are going to affect every sector in this locality, spiritual, professional, social, financial, material, we must undress some structures. And let me tell you this, every territory has laws that says something. Kuna ile sheria ilitungwa na Occultic about business ya Kilifi. If you have never undone them, chances are very high you can become a casualty or a victim. Because kuna vitu kula vitu zingine. And my prayer for you, by this grace and understanding, what consumes others, you will consume. Umesikia hiyo? Kinachokula wale wengine, wewe utaikula. Because Musa alienda Misri, na Misri ni kingdom ambayo inasimamiwa na nyoka. Wakati aliangusha fimbo ikakuwa nyoka, Mungu alikuwa anampea revelation what you are going to confront. That is the power that rules in Egypt. So alipofika pale, maandiko yanasema akaangusha fimbo ikakuwa nyoka, nao wachawi wa Misri wakaangusha zao ikakuwa nyoka. Lakini maandiko yanasema nyoka ya Musa ikakula zile zingine za wachawi. You know what it means? Nguvu ya Musa ikaoverpower ile ya wachawi. Number 2, Mungu akamwambia kwa sababu Farao ana moyo mgumu, nguvu yake inakuanga River Nile. Ukitoka hapa, enda na ile fimbo, piga maji, na kuna samaki specific atakufa, na Farao ataanza kuisha nguvu. Revelation anasema kupitia uchawi na magic zake kutoka chini ya maji umejitajirisha na wafalme wa ulimwengu. Kuna vitu mpaka uzijue, kuna something you cannot become. Unaona hizi bahari zimezunguka hapa, hiyo ni anga, by itself ni anga. Lazima ujue kuiaddress. Destiny za watu wengi, hata si pwani peke yake. Kwa nini watu wote wa mazingaombwe na mashetani wanakujanga pwani? Kutransact rights za watu. Na Mungu alikuweka hapa pwani na kusudi. Baraka za mataifa zinakujanga wapi? Na ndio nilisema hivi, Reverend, lazima tutunge sheria ya kiroho. Magari haitakuwa inapitia Mombasa, inaenda Kisumu, Nairobi, Turkana, na wewe mwenye uko hapa inapitishwa